Tumekuja hapa tumekuta mwenyekiti wetu Mama Rozi anapanga, naye ni mama. Sasa mimi nimefikiria hapa kama katibu mwenezi, nimeona basi hebu na mimi nisaidie hapa, na viongozi wote wanawake mtaniunga mkono. Lakini kwanza mimi naomba nichangie tofali 2000 ili tuweze kuweka hapa, asipange tena, awe na eneo lake na chama kitambe. Ili chama kitambe, CCM oye! Ili chama kitambe lazima kiwe na cha kwake chenyewe, sio kinadaiwa kila siku kodi.
Sasa nilikuwa nataka kujua mnataka kupeleka hayo matofali sehemu gani? Mwenyekiti wa kijiji unampa eneo lini kwa ajili ya kupeleka hizo tofali?
Tutakaa na halmashauri yangu sio muda mrefu.
Lini? Halmashauri ya mimi si ndio bosi wenu? Sasa niambie hapa hapa halmashauri wa hao wajumbe wa halmashauri wako wapi?
Wapo tutampa kiwanja.
Wako hapa hapa? Wapi? Sehemu gani?
Ndani ya Ilandilodi.
Ah, wewe unaniangusha. Mbunge, lini mnanipa kiwanja? Sasa toka mbunge ongoza jopo wewe na wewe mwenyekiti na diwani ameshaenda, kaeni hapo alafu mniambie mmempa kiwanja cha ukubwa gani. Mimi najua mbunge utashindwa. Muongoze mwende hapo. Na wajumbe wa halmashauri kuu mnyooshe wote mwende huko. Halmashauri kuu ya kijiji hapa, nyosheni nyendeni huko nyuma huko. Mweke mambo sawa. Si ndio? Haya jamani, hii milioni 2 ya ufundi. Yule msimamizi aje hapa. Msimamizi njoo. Sasa nyinyi mnatakiwa hiyo nyumba, huyu msimamizi mkuu, lakini wengine wote wana kijiji ndio wasimamizi wasaidizi. Si ikiisha tunasherehekea wote. Triple ngapi? Triple 3, jumla 7. Haya, mmesema 10 na ngapi? 15 tufanye. Ehe, triple ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitamalizia hizo sita, lakini bado kuna dari na kuna rangi, vyote nitatoa mimi.
Haya, tumemaliza. Dari na rangi, ehe. Kokoto
Vyote amesema atatoa yeye.
atatoa huyu. Unamuona yule?
Mjumbe wa kamati ya siasa mwenye nguvu.
Na wewe hakikisha unakuja kuikagua hiyo nyumba kila wiki. Si ndio? Alafu engineer, wewe ndio maana nimemwambia hakikisha anakuja kuikagua kila wiki. Sawa bwana? Na unanitumia na kapicha nione maendeleo ili niwe na uhakika kwamba imejengwa. CCM oye! Hilo tumeshalimaliza. CCM juu. Sasa niwaambie kitu. Hii ni mara ya mwisho tunaenda kwenye shina bila kushindanisha. Awamu ijayo tutakuwa tunaenda kwenye shina linalofanya vizuri. Na tukifika kwenye shina hatuondoki kama tulivyolikuta, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo sasa mabalozi, kaeni mkao, fanyeni mambo, ingizeni wanachama. Mashina tutayashindanisha kwa kuingiza wanachama wengi, kwa kuhamasisha uhai wa chama, kwa kufuita vikao kwa muda, lakini na kwa namna balozi anavyohamasisha uhai wa chama kwa ujumla kwenye shina lake.
Nashukuru sana. Mungu awabariki. Kikao nimeahirisha. Asante sana.